Mheshimiwa mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10 na ningependa kujua unatazama kutoka eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa katika taifa letu la Kenya kuhusiana na uongozi na Raila Odinga kufukuzwa kwa serikali na chama chake cha ODM. Politics is all about interest. Na sasa hivi Raila na chama chake cha ODM wako katika serikali jumuishi, broad-based government. Lakini kuna njama, kuna siri ya Raila na chama chake cha ODM kuwekwa kando na nafasi yake kuchukuliwa na mtu fulani kutoka mrengo wa upinzani. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia huyu ni nani kutoka mrengo wa upinzani anataka kuingia katika serikali ili achukue nafasi ya Raila Odinga, na sababu ni zipi zinachangia hayo yote kuafikiwa. Ikumbuke kwamba katika mrengo wa upinzani tuko na Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na hata Uhuru Kenyatta kupitia chama chake cha Jubilee. Nitakueleza hayo yote kulingana na vile tunachanganua siasa, lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini nakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa ni mgeni, njoo ingia na viatu na remember to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Please, I'm requesting you to hit on it to be subscribed. Remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Back to today's analysis. Kuna chapisho hapa la gazeti ambalo limeweza kufichua siri kubwa kwa kusema hivi: party leader plots to jump out of deal. Still in the opposition circles is a party leader in the opposition outfit planning to jump his colleagues. Well, our sources have learned that the man sent his emissaries to initiate talks with a city government official about a possible working formula ahead of the 2027 polls. The man wants to use the talks as a bargaining chip among his colleagues to get their backing, failure to which he will join the government side. His handlers say that their boss will not back anyone and has vowed not to be in a political cult after the 2027 polls. Umesikiza kwamba kuna kiongozi wa chama fulani kutoka mrengo wa upinzani ambaye ametuma wandani wake kuelekea serikalini ili kuwa na mazungumzo na serikali ili aingie kule atoke katika mrengo wa upinzani. Na inasemekana ya kwamba anataka akubaliwe serikalini ili atumie hiyo nafasi ya kuwaambia mrengo wa upinzani, mimi ndio mdosi hapa. I want to put this into perspective so that we can understand who is this politician in opposition who is eyeing to jump to the government and why.
Mwanasiasa huyu ni nani katika mrengo wa upinzani na sababu ni zipi? Kulingana na uchanganuzi wangu, my opinion now, namuona sio mwingine ila tu Stephen Kalonzo Musyoka. Kuna matamshi hapo chini kwamba nimevumilia ya kutosha na wakati huu sitakuwa katika kijibaridi. Tumekuwa tukifuatilia siasa za Kalonzo, anasema ya kwamba this time round inajulikana tu yeye lazima atakuwa kwa debe. Now, kwa nini nazungumzia mambo ya Kalonzo Musyoka? Sababu ni zipi zitachangia Kalonzo Musyoka kuruka ama kuondoka mrengo upinzani na kuingia katika serikali? Point number 1, lack of enough funds for campaigns. Katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, vile mnaona mrengo wa upinzani unatembea hata serikali, kampeni zimeanza kuchacha hata kabla ya uchaguzi ama kampeni kutangazwa rasmi humu nchini. Na kuwania kiti cha urais lazima uwe na hela za kutosha. Sijaona Kalonzo Musyoka akitembea akifanya kampeni pasipokuwa na timu ile ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua. Sijamuona akiwa na vipaza sauti, public address, akitembea sehemu mbalimbali humu nchini. Namuona tu akiwa na Rigathi Gachagua kwa kampeni, ila tu sijamuona yeye peke yake. Huenda sasa kuna ukosefu wa hela za matumizi ya kampeni. Hili linaweza changia yeye kuruka mrengo wa upinzani na kuingia katika serikali. Point number 2. Kwa nini naamini huenda awe Kalonzo Musyoka na kwa nini ataingia kwa serikali? If opposition side fails to endorse him for presidency in the next general elections, take it to your nearest bank. Kalonzo will join the government. Ikiwa mrengo wa upinzani hautapendekeza jina la Kalonzo Musyoka kuwa atakayeenda kupeperusha bendera katika mrengo wa upinzani, atakasirika na ingie kwa serikali, kwa sababu amekuwa akisema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, this time round lazima niwanie kiti cha urais. Kwa hivyo kuwaipisha mrengo wa upinzani ikiwa hawatampendekeza, ataingia the other side. Number 3. Kwa nini naamini Kalonzo anaweza ruka mpaka? Mazungumzo haya ambayo yanaendelea, ikiwa ataahidiwa nafasi ya kuwa naibu rais katika uchaguzi ujao chini ya Rais William Ruto, ataenda na atamzuia Raila Odinga na chama chake cha kisiasa cha ODM. Kwa nini? Tangu Raila aingie katika serikali jumuishi, tumeona mabadiliko makubwa yakiendelea kushuhudiwa. Kuna wale katika chama cha ODM bado hawajakubali kuingia ama kumfuata Raila Odinga. That means kuna kashida kisiasa, kwa sababu ikiwa Raila ataenda kule na wana ODM ni wachache ambao wataingia kule, wengine wataingia ama watajiondoa kumfuata Raila Odinga. Kwa hivyo Kalonzo akienda kule maybe na kura za eneo la Ukambani, close to 2 million there, somewhere there I think so. Na kwa sababu wamekuwa wakiunga mkono Raila Odinga, wamekuwa wakitembea naye pwani, magharibi mwa Kenya, Nyanza, hapa na pale, huenda ataonekana hakuna kura nyingi kuliko na zile za Raila Odinga. Na hata Profesa Kindiki ambaye ni naibu rais, kuna wakati yeye mwenyewe amekiri kwa kusema ya kwamba anamtafuta kakake Stephen Kalonzo Musyoka. You never know what is cooking politically in this Republic of Kenya. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, kuna dalili Kalonzo Musyoka kuingia katika serikali ya Rais William Ruto kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.